612 wa vijiji, vitongoji na halmashauri. Sio haba. Jukumu letu ni kuhakikisha hawa wanashinda. Kuhakikisha hawa wanashinda. Nyangoto wameengua mgombea wetu wa kijiji, au sio? Wengine wote wapo, au nakosea? Wengine wote si wapo? Sasa Nyangoto kuna kazi mbili ambazo nazipendekeza kwenu. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hao 24 waliobaki, wenye viti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri waliobaki 24, kazi ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wanaingia wote kwenye halmashauri ya kijiji. Wanashinda kwenye vitongoji, wanashinda kwenye halmashauri. Tukiwa na watu 24 kati ya 25 kwenye halmashauri ya kijiji, sisi ndio wenye maamuzi. Sisi ndio wenye maamuzi. Hilo la kwanza. Hilo jukumu letu la kwanza. Ukizungumza na mwenzako yeyote yule, mwambie jukumu letu la kwanza kuhakikisha wagombea wetu wote wa vitongoji wanashinda na wagombea wetu wote wa halmashauri wanashinda. Wakishinda, kijiji ni cha kwetu. Sawa sawa. Jukumu la pili ni la kumshughulikia huyu mwenyekiti wao aliyebaki. Si amebaki peke yake? Huyo mgombea wa CCM si yuko peke yake? Sasa mimi nataka nipendekeze kwenu namna ya kumshughulikia. Namna ya kumshughulikia iko hivi. Tofauti na kanuni za mwaka 2019, kanuni za sasa za uchaguzi huu zinasema akibaki mgombea mmoja anapigiwa kura ya ndio au hapana. Anapigiwa kura ya ndio au hapana. Na kanuni zinasema ili atangazwe mshindi, kura za ndio lazima ziwe nyingi kuliko kura za hapana. Mmenielewa? Jukumu letu la pili kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba Nyangoto yote inapiga kura ya mwenyekiti wa kijiji ya hapana. Piga kura ya hapana. Mwambie mwananyangoto yeyote yule, tusikubali mwenyekiti wa kupachikwa. Huyu amepachikwa, mgombea wetu ameenguliwa ili huyu apachikwe kama walivyopachika 2019. Mwambie mwenzako kura ya mwenyekiti wa kijiji ni hapana. Hapana zikiwa nyingi, hapana zikiwa nyingi, hatachaguliwa. Mwezi ujao tutarudia uchaguzi. Mmenipata? Mmenipata? Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu la pili, tumshughulikie huyu waliombakisha. Kwa sababu ndugu zangu, lazima muelewe kwa nini wanataka mgombea wa CCM ndio mwenyekiti wa kijiji. Wakichukua ardhi yako kwa nguvu, anayesaini ni mwenyekiti wa kijiji. Mnanielewa? Wakitaka kukunyang'anya eneo lako, anayesema sawa, anayeitwa kuja kusaini ni mwenyekiti wa nini? Wa kijiji. Tukimshughulikia mwenyekiti wao sawa sawa, tuna uchaguzi wa marudio mwezi ujao. Tutaweka mgombea wetu tena.
Na tukiweka mgombea wetu tena, atakayemgusa atakuwa ananitafuta mie maneno. Atakuwa ananitafuta mie. Nyie si mnajua mimi maneno yangu? Si mnayajua? Mkamwambieni huyo mkurugenzi, mkamwambieni na huyo DC, waambie na hao watendaji. Kama hawajui maneno yangu, wawaulize waliokuwa ma DC na wakurugenzi miaka 20 iliyopita. Miaka 20 iliyo, wakitaka maneno yangu watayapata. Sawa sawa. Sasa nasema tumshughulikie huyu aliyebakishwa ili turudie uchaguzi mwezi ujao. Mimi nawaaminia watu wa Nyamongo. Nawaaminieni. Najua mtafanya kile ambacho mnakifanya miaka yote. Hamtakubali upuuzi. Najua hamtakubali upuuzi. Najua hamtakubali kuibiwa kura. Nafahamu hamtahongwa. Nyamongo haihongeki. Nyangoto haihongeki, Nyamongo haihongeki. Najua hamtakubali kuibiwa kura. Atakaye jaribu, mnajua cha kufanya. Mnajua cha atakaye jaribu kutuchezea kwenye kura, watu wa Nyamongo mnajua cha kufanya.
Jimbo la Tarime vijijini tulisimamisha wagombea wa vijiji 88 kati ya vijiji 88. Nataka nikupe taarifa, walituengulia vijiji 13 kati ya 88. Tulisimamisha vitongoji 500 kati ya vitongoji 500 vilivyopo kwenye halmashauri ya wilaya. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nataka nikupe taarifa, kabla hatujaenda kwenye kamati ya rufani walikuwa wameengua vitongoji 150. Hawa jamaa hawaogopi hata uchaguzi. Ndugu makamu mwenyekiti, kwenye kundi la wanawake sisi Chadema tulisimamisha jumla ya wanawake 704, lakini nataka nikuambie mpaka tunafika siku ya kukata rufaa wamekwisha engua jumla ya wanawake 140. Makamu mwenyekiti, sisi tulisimamisha wanaume kundi mchanganyiko jumla ya wagombea 908, lakini mpaka juzi walikuwa wameengua jumla ya kundi mchanganyiko viongozi na wagombea wetu 150. Ndugu makamu mwenyekiti, kichekesho sasa, sababu zilizopelekea wagombea wetu kuenguliwa ndiyo kichekesho. Kwanza, hapa Nyamongo tuna mgombea wetu wa kijiji cha Nyangoto kati ya wale wagombea wenye vijiji 13 walioenguliwa, sababu ambazo zimetumika kuwaengua hazipo hata kwa mujibu wa kanuni. Kanuni wameandika wao. Kinachotuongoza kwenye uchaguzi ni kanuni, wameandika wao, hata kuisimamia kanuni wameshindwa.
Nyamongo hoye! Asanteni sana ndugu zangu, tunawashukuru sana kwa kujitokeza kuja kumpokea mgeni wetu Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama. Hii ndio Nyamongo, na Nyamongo hajawahi kupoa pamoja na ufadhili wa CCM na polisi wao. Nyamongo bado iko salama. Nyamongo hoye! People! Mkutano ni wa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, sio mkutano wetu, na tuna mkutano mwingine Nyamwaga na Tarime. Hatuna maneno ya kuzungumza kwa sababu mkutano ni mwenyekiti wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kanda, karibu ili tuende na wakati. Mheshimiwa wakati wa kanda.
Tarehe 27 ni siku ya kukikomboa kitongoji chako. Tarehe 27 ni siku ya kukomboa kijiji chako. Usikubali kwa sababu yoyote kutoenda kupigia kura wagombea wote wa Chadema. Ukienda kwenye karatasi ile ya kupigia kura ina vitu vinne. Cha kwanza ni jina la mgombea. Cha pili ni chama cha mgombea.
Lakini cha tatu ni nembo ya chama cha mgombea, na cha nne ni kiboma cha kuweka tiki. Acha kuhangaika na majina ya wagombea. Ukifika kwenye karatasi ile, angalia mbele ya vidole viwili, weka katiki kako cha. Umemaliza. Ukiweka katiki kako hapo, umekomboa kijiji chako, umekomboa kitongoji chako. Ikiwa kwenye wajumbe, nenda kwenye karatasi ya wajumbe. Kila mpiga kura atapewa karatasi ya kupigia kura, karatasi nne. Ya kwanza ni ya mwenyekiti wa kijiji, ya pili mwenyekiti wa kitongoji, ya tatu wajumbe wanawake, kundi maalum la wanawake, na ya nne ni kundi mchanganyiko. Kwenye mchanganyiko, nenda mahali popote utakapoona vidole viwili, weka hapo. Kama wako 10, weka wa kwanza ta, wa pili ta, wa tatu ta, wa nne ta, wa tano ta, wa sita. Ukimaliza kunja karatasi yako. Wakati unadumbukiza na msema, na kushukuru Mwenyezi Mungu, leo nimekomboa kijiji changu, nadumbukiza pale pale.